Kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chama amefunguka kuwa atamsapoti mchezaji mwenzake na rafiki yake mkubwa Luis ikiwa nyota huyo atafanya maamuzi na kukubali ofa ya kujiunga na mabingwa Afrika Al Ahly. Al Ahly wamekuwa wakiwinda saini ya Luis kwa muda mrefu sasa kufuata mapendekezo ya kocha mkuu wa kikosi hicho Pitso Mosimane. Hivi karibuni imeripotiwa kuwa wapo tayari kuwasilisha ofa kwa dola za Kimarekani 900,000 sawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania ili kufanikisha dili hilo. Mosimane amewahi kumfundisha Luis katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kabla ya Luis kujiunga na Simba, huku Mosimane akitimkia Misri. Luis msimu huu amekuwa katika kiwango kikubwa akifanikiwa kuhusika kwenye mabao 19 kwenye ligi kuu bara pekee, ambapo alifunga mabao 9 na kuasisti mabao 10. Akizungumza kuhusiana na dili hilo, Chama alisema kuhusiana na swala la Luis kujiunga na Al Ahly, nadhani hilo ni juu yake kuchagua kama ataondoka au atasalia Simba. Ni kweli Luis ni rafiki yangu, hivyo nitamshauri aangalie sehemu anayoona kwake inamfaa. Kama akiamua kuondoka nitamuunga mkono, na kama akitaka kubaki nitamuunga mkono pia, hivyo tumwachie yeye na uongozi utafanya maamuzi. Lakini pia taarifa nyingine, mshambuliaji Charles Ilanfya ambaye alipelekwa kwa mkopo ndani ya KMC ili akuze kiwango chake, amesema kuwa kwa sasa yuko tayari kurudi Simba ili kuendelea pale alipoishia. Nyota huyu ambaye alipewa dili ya miaka miwili ndani ya Simba alikwama kufurukuta zama za Steven Van Broek na alitolewa kwa mkopo kurudi kwenye timu yake ya zamani ya KMC, ambapo huko aliwaza kutupia mabao 6 na pasi 2 za mabao. Akizungumza, Ilanfya amesema kwa sasa anafikiria kurudi Simba kwa kuwa uwezo anao na anatambua kwamba uwezo wake ni mkubwa. Amesema, nilipokuwa ndani ya KMC nilikuwa ninawasiliana na viongozi kutoka Simba ambapo walikuwa wananifuatilia pia, jambo ambalo lilinifanya niongeze juhudi. Kwa hapa ambapo nipo ninaweza kusema kwamba uwezo wa kucheza Simba upo na ninaweza, hivyo ni swala la kusubiri na kuona mambo yatakuwaje, alisema Ilanfya. Kama bado hujasubscribe J19 TV kwa habari za michezo, endelea kuisubscribe na comment, share ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu.